Na karibu mtazamaji wa Kwanza TV, ni kukaribishe katika taarifa yetu ya habari. Jina langu naitwa Asia Gamba. Miongoni mwa tulionayo ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amerejea hapa nchini akitokea nchini Zimbabwe, ambapo amefanya ziara rasmi ya siku tatu kwa mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya Zimbabwe Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa. Kabla ya kufanya ziara nchini Zimbabwe, Rais Magufuli amefanya ziara nchini Afrika Kusini, ambapo pamoja na kuhudhuria sherehe za uapisho wa rais wa awamu ya tano wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, amefanya mazungumzo na kiongozi huyo Ikulu jijini Pretoria. Baadaye Rais Magufuli akaelekea nchini Namibia, ambapo amefanya ziara ya kitaifa kwa mwaliko wa rais wa nchi hiyo Dr. Hage Geingob, ambapo pamoja na kufanya naye mazungumzo alifungua mtaa mkubwa uliopatiwa jina la Baba wa Taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na pia alitembelea eneo walipozikwa mashujaa wa ukombozi wa Namibia na kiwanda cha nyama cha Meatco. Alipowasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Rais Magufuli amepokelewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakiongozwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo. Naam, ni kurejea kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli mara baada ya kumaliza ziara yake huko nchini Zimbabwe. Na sasa tuelekeze jicho letu katika anga za kimataifa, ambapo tunaambiwa Israeli italazimika kufanya uchaguzi mpya mnamo Septemba mwaka huu baada ya wabunge kupitisha hoja ya kulivunja bunge kufuatia Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kushindwa kuunda serikali ya muungano hadi kufikia usiku wa kuamkia leo.
Bunge la nchi hiyo Knesset limeidhinisha kura ya awali ya kuvunjwa kwake na kuifanya nchi hiyo kuingia katika uchaguzi wa pili mapema mwaka huu. Chama cha Likud cha Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ndicho kiliwasilisha hoja ya kulivunja bunge ili kuitisha uchaguzi mpya na kukwepa kukabidhi jukumu la kuunda serikali kwa wapinzani. Kama muda wa mwisho ungepita ambao ulikuwa ni usiku wa saa 6 bila ya kura kupigwa, rais wa Israel kwa mamlaka aliyonayo angemteua mbunge yeyote ambaye alionekana kuwa kiongozi wa upinzani kumpa fursa ya kuunda serikali ya mseto. Mara tu baada ya kura kupigwa, mbunge Benny Gantz alimshutumu Netanyahu kwa kuamua kujilinda yeye mwenyewe badala ya kujali maslahi mapana ya nchi. Nchi hiyo sasa inaingia katika kampeni za uchaguzi mpya ambao zitadumu angalau kwa miezi mitatu chini ya sheria ya Israel. Netanyahu amekuwa na mazungumzo ya takriban wiki 6 bila ya mafanikio na chama cha waziri wa zamani wa ulinzi Avigdor Lieberman na kile cha Kiyahudi cha Ultra Orthodox.
Na sasa serikali ya Urusi imetangaza kuwa imeazimia kutumia wataalamu wake wa kijeshi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kuimarisha uwepo wake wa kijeshi barani Afrika. Lengo ni kuandaa mazingira ya kukamilishwa upelekaji wa zana za kijeshi ambazo Kongo imenunua kutoka Urusi, sambamba na kushughulikia ukarabati na usimamiaji wa vifaa hivyo. Adrian Hilal anarejea tena.
Wiki iliyopita serikali za Kinshasa na Moscow zilifikia makubaliano ya kutuma wataalamu wa kijeshi wa Urusi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kazi za ukarabati na usimamiaji wa zana na vifaa vya kijeshi ambavyo Urusi iliuzia Kongo miaka mingi iliyopita. Inaelezwa kwamba mahusiano kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Urusi ni ya muda mrefu, hivyo Urusi kutaka kuweka askari wake katika taifa tajiri zaidi kwa rasilimali barani Afrika si jambo jipya wala geni. Kutoka dawati la kimataifa, Adrian Hillary, Kwanza TV.
Tukiweka kando taarifa hizo za kimataifa, na sasa tunaelekeza jicho letu katika viwanja vya michezo. Msanii wa muziki wa kizazi kipya Alikiba na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Ali Samatta wamewataka Watanzania kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa kirafiki unaotarajiwa kuchezwa Juni 2 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo wenye lengo la kukusanya fedha kwa ajili ya kuichangia sekta ya elimu nchini utazikutanisha timu Kiba na timu Samatta. Gerald Nyangali na undani wa hili.
Andaa mtu ajala hapo. Kwa hivyo
Katika mkutano na wanahabari uliofanyika mapema hii leo, msanii Alikiba amesema lengo la mchezo huo mbali na kuchangia sekta ya elimu, Wamelenga pia kusaidia jamii katika nyanja mbalimbali ikiwemo walbino, walemavu pamoja na watoto yatima.
Tuliweza ku provide madawati na meza za walimu. No, meza za walimu, viti, vitabu. Ndio vitu ambavyo walikuwa wanahitaji, na vile vile tuliweza kujenga visima, kurekebisha vyoo ambavyo shule ilikuwa na matatizo ya hayo, umeelewa? Kwa hivyo hii ya kipa, hii ya kipa. Mbona unanipa mimi? Mbona mchokozi wewe? Vipi? Kwa hivyo hicho ndio kitu ambacho tulifanya na Mungu alitujalia kwa kipindi cha mwaka jana. Lakini kwa this time tunaomba mwamko uwe mkubwa zaidi, ndio maana umeona tumejiandaa mapema sana ili kuweza kupata watu wengi kusaidia kwa pamoja shughuli zote hizi. Kuna elimu, kuna maalbino, kuna watoto yatima, kuna walemavu. Unaelewa? Kwa hivyo tunahitaji tu mchango wa kila mtu mwenye mapenzi, mwenye imani, mwenye kutaka kujitolea, mwenye uzalendo vile vile
Niongezee hapo na mimi kidogo, si ndio?
aweze kuparticipate.
Si siku moja ya tarehe 2 ambako kiingilio kinapatikana au tukaenda kusaidia watu kama alivyosema, lakini unaweza pia kusaidia wakati wowote ambao unajisikia. 100, 200 mradi, kwa sababu foundation tayari imeshapatikana, watu waweze kusaidiwa. Kama una uwezo wako na wakati huu bado hujakuwa vizuri, labda umepata baadaye, unaweza kusaidia pia dawati moja, madawati mawili, au kumsaidia mtu mwenye uhitaji wowote ule. Hata popote ulipo unaweza kutumia hashtag ya Samakiba, unasaidia mtu, of course tutakuelewa kwa sababu ndo lengo letu, tusaidiane. Kwa hiyo sina mengi mimi ya kuongea, nafikiri mengi nimeshamaliza Kiba, na naomba tupeleke taarifa, watu waje, tusapoti wengine, ndio jambo kubwa.
Kwa upande wake, msemaji wa timu Samatta ambaye ni Haji Sunday Manara amesema kitendo kilichofanywa na Alikiba pamoja na mchezaji Mbwana Samatta kinapaswa kuungwa mkono na jamii, hivyo ni vyema siku hiyo wakajitokeza uwanjani ili kuja kuunga mkono juhudi hizo.
Jambo kubwa sio tu kwa maslahi ya mpira au maslahi yao, lakini kwa maslahi ya jamii yetu. Hili jambo limefanywa, interest kubwa ni jamii yetu, wanarejesha returns kwa jamii. Kila siku narudia kusema, huwezi kuwa mtu maarufu au star alafu urejeshe returns, yaani ule umaarufu wako jamii haifaidiki nao, au ustaa wako jamii haifaidiki nao.
Hii ni mara ya pili kwa wawili hao kuandaa mchezo wa kirafiki kwa lengo la kuchangia shughuli mbalimbali za kijamii, ambapo katika mchezo wa kwanza timu Kiba ilifungwa goli 4-0. Sasa swali ni je, watalipiza kisasi? Tungoje siku ya Juni 2, halafu baada ya hapo tutasimuliana zaidi. Gerard Nyangali wa Kwanza TV.
Naam, ni taarifa hiyo ya Gerard Nyangali iliyohusisha timu Samatta na timu Kiba, lakini lengo ni kuisaidia sekta ya elimu na kuendelea kushirikiana vyema na serikali katika kuhakikisha sekta hii inasonga mbele. Jina langu naitwa Asia Gamba, ndio tamati ya taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo. Endelea kufuatilia vipindi mbalimbali vinavyoendelea kutoka hapa Kwanza TV.